Makala ya Uchanjaa hii leo, mtazamaji, tunaangazia uga wa klabu ya Chelsea. Je, uga huu ulijengwa lini? Gharama yake ni ipi na ilikuwaje, na unahimili mashabiki wangapi?
Uga wa Stamford Bridge ulioko katika mpaka wa Chelsea na Fulham mjini London ndio makao makuu na nyumbani kwa timu ya Chelsea. Uga huu upo katika maeneo ya bustani la Mo ambao hujulikana pia kama Welham Green Park. Jina Stamford Bridge linaashiriwa kutokana na jina la daraja iliyojulikana kama Stamford Bridge katika karne ya 18. Uga huu una uwezo wa kukimu watu takriban 41,837 na ulifunguliwa rasmi mwezi Aprili tarehe 28 mwaka 1877. Baadaye Giles Mears alianzisha rasmi klabu ya Chelsea na kufanya Stamford Bridge kuwa makao makuu kwa timu hii.
Cameron's got to do it on his own. And he can do.
Uga huu unakumbuka kuandaa michuano kati ya Arsenal na Chelsea mwaka 1935 na kushabikiwa na zaidi ya mashabiki 82,000. Uga huu ulifanyiwa ukarabati hasa katika miaka ya 90 kwa minajili ya kufanya uchanjaa huu kuwa uchanjaa wa kisasa. Ukarabati huo ulifanywa kwa awamu tofauti haswa kwa sababu za ukosefu wa fedha na kisha ukakamilika katika mwaka wa 2001. Tangia mwaka 1877 mabadiliko chungu nzima katika uga huu yamedhihirika. Klabu ya Chelsea imejenga hoteli mbili za kifahari katika maeneo ya nyuma ya uga huu, mikahawa kadhaa, vyumba vya mikutano, sehemu ya biashara tofauti tofauti na maeneo ya burudani. Hata hivyo, klabu ya Chelsea pamoja na kundi linalomiliki uga wa Stamford wanapania kuhamia kwa makao mapya ambayo yatawezesha kukimu mashabiki zaidi ya 60,000 katika mchuano mmoja. Kundi la wamiliki wa uga ya Stamford Bridge wanatarajiwa kunukuu fedha wanazopania kulipa uwanja wa ekari 17 ujulikanao kama Lea Bridge ambayo hivi sasa inamilikiwa na shirika la usafiri mjini London. Na kama desturi ya mashabiki wengi wa vilabu tofauti vya kandanda kuwa na nyimbo maalum ya kushabikia timu zao, mashabiki wa Chelsea katika uga wowote ule huimba wimbo ujulikanao kama Blue is the Color huku wakishabikia timu ya Chelsea. Moses Wahisi, Utesi Ugani.